Wito huo umetolewa na Waziri wa Afya Zanzibar Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui mara baada ya kumaliza zoezi la usafi ikiwa ni shamra shamra za kuelekea miaka 61 ya Mapinduzi Matukufu ya Zanzibar lilifanyika katika kituo cha daladala Kwanyanya wilaya ya Magharibi A Unguja. Amesema mazingira yakiwa safi yatasaidia kuepukana na maradhi mbalimbali yanayojitokeza katika jamii.
Kwa hivyo sisi wananchi wasaidie sana manispaa yetu katika masuala ya usafi wa mazingira. Mazingira yakiwa safi, na sisi Wizara ya Afya tunasaidia sana, tunapunguza maradhi mengi sana. Kama sija kuna maradhi ya mharo mkali nini, basi ya uchafu ukiondoka, basi na mharo ushaondoka.
Naye Mkuu wa Wilaya ya Magharibi A Mheshimiwa Sadifa Juma Hamisi amewataka wananchi kuhakikisha maeneo yao yanakuwa safi na wilaya hiyo inakuwa na mwanzo katika usafi wa mazingira.
Tunarejesha, lakini eneo letu la wilaya Magharibi A linahitajika kuwa safi. Na niseme hili la kusema la mwanzo, nataka kuiona wilaya ya Magharibi A inakuwa ni ya mwanzo kweli kweli, sio kimaneno.
Kwa upande wake, Naibu Waziri wa Maji, Nishati na Madini Zanzibar ambaye pia ni mwakilishi wa Jimbo la Konde Mheshimiwa Zawadi Amur Nassor amesema kusafisha mazingira ni jukumu la kila mtu na zoezi hilo la usafi liwe endelevu katika jamii.
Hili lisiwe mwanzo, hili liwe endelevu. Tukitoka hapa kila mtu akaangalie kwenye mazingira yake ambapo bado hapajakaa sawa, tuendelee kusafisha. Na si jambo kwamba tuwafanya kwa sababu leo hii ni kauli mbiu ya leo ya kiserikali. Hapana, automatic wenyewe wetu tujue kama kusafisha mazingira ni jukumu letu, kukumbushana kufanya hivyo, na kinyume chake kuchafua mazingira ni dhambi. Kwa usisababishe mwingine atema tu apita atema tu mate makoho tu yale akiona mwenzako wewe wapata dhambi. Hutakiwi kuweka chochote ambacho kitamuumiza mwenzako moyo, hutakiwi kufanya hivyo. Kwa hiyo usafi ni ibada, tujitahidini kufanya ibada. Lakini la pili nililokuwa namalizia kwamba mapinduzi haya matukufu yanaendelea. Miongoni mwa nyanja zilizomo kwenye mapinduzi huko ni kuweka usawa wa binadamu.
Naye naibu meya wa Baraza la Manispaa Magharibi A ndugu Khadija Omar Ngarama amewataka wananchi kuwa walinzi katika jamii kwa wale ambao watakaochafua mazingira ili kuwa na jamii yenye afya nzuri.
Mwananchi atakayetoka hapa aende akatimize jukumu kwake huko anakoenda, na sote tuwe walinzi wa jamii yetu, kwa sababu jamii yenye afya ni jamii yenye furaha sana. Usafi hakuna ambaye unampendeza, na hata naibu waziri ametoa hadithi ambayo tayari inaonyesha kwamba hata katika dini usafi ni kitu ambacho kinatakiwa.
Hata hivyo, naibu meya wa Baraza la Manispaa Mjini Haitham Muhidini Hamisi amesema watahakikisha wanadumisha usafi kwa kushirikiana na wananchi.
Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mkurugenzi, kwa niaba ya wilaya ya Magharibi A pamoja na manispaa ya Magharibi A tunakuahidi kudumisha usafi ambayo ni jukumu letu sisi kufanya usafi, kushirikiana na wananchi kufanya usafi katika wilaya yetu na manispaa Magharibi A. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana kuungana na sisi wilaya ya Magharibi A na manispaa kuja kushirikiana pamoja kufanya usafi katika manispaa yetu ili kuimarisha afya zetu na usafi katika manispaa yetu.